Taarifa ninaipokea sababu unajua haya, Mheshimiwa Spika, ndio mambo ya kuulizana. Pale pana majirani. Mimi ninavyoijua Chadema niliyokulia huku, yani ingetoka hata damu tu kwenye zile ngazi, ingepigwa picha hiyo na ingesambazwa Tanzania nzima. Huo ndio ukweli. Lakini hatujaona picha ya damu, hatujaona picha ya mguu, tumeona tu kwenye muogo tu unaonyeshwa pale. Lakini sisi tunajua ile ni sanaa, ni changa la macho. Hatusemi kwa sababu tunamchukia Mbowe, tunasema kwa sababu taifa hili haliwezi kuendeshwa na dhana ya uongo kila wakati. Haiwezekani. Dhana ya uongo kila wakati, dhana ya kuombeana mabaya kila wakati ni dhana ya hovyo kabisa. Nchi zote, Mheshimiwa Spika, kwenye bunge la Afrika ambako nimekuwa mbunge kwa kipindi cha miaka 5, yaani kila unapopita, kila wabunge wa nchi wanasema tunatamani Rais Magufuli awe rais wetu. Kila nchi, Kenya wanasema, Uganda wanasema, kila nchi wanakuambia you have the president. That is the real African president. Wana appreciate. Mimi kule niko mpaka najisikia aibu. Sasa kama watu wa dunia nyingine wana appreciate mchango mkubwa anaotoa Rais Magufuli, alafu sisi tuko huku ndani tunahakikisha tunamkwamisha kila kitu. Haiwezekani. Taifa hili haiwezekani kila mtu akawa rais, haiwezekani. Hata tungepewa kila mmoja siku moja awe rais wa nchi, haiwezekani. Lazima atokee mtu mmoja atupeleke mbele, tusogee. Na aina hii ya uongozi wa Rais Magufuli ilipaswa iendelee kwa miaka 20 mbele. Aina ya uongozi. Haya ndio ya ukweli, Mheshimiwa Spika. Lakini watu watabisha. Nyinyi wote mliona, ulikuwa ni mashahidi. Wabunge hapa, kuna wabunge walikuwa wanaombea wabunge wafe ili kwa corona wafe wengi. Walikuwa wanasema wafe walau 10 ili Mheshimiwa Spika airishe bunge, tuairishe walau uchaguzi mwaka mmoja. Yaani lengo tu hapo ni kwa sababu tulikuwa tunaona tumeishiwa hoja. Kwa hiyo namna gani ya kuwafiksi, mmekuwa wajanja nyinyi mwaka huu, yaise mmetuzidi kweli kweli. Lakini tulikuwa tumewafiksi vizuri, lakini ulikwepa ule mtego. Lakini watu ambao ndio nasema tu watu wasiokuwa na nia njema. Na kiukweli sisi kwenye makundi yetu tuliambiana kule, jamani, hii hoja haina mashiko. Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja haina mashiko hii. Tutaonekana watu wabaya, makamanda wakimbii mapambano. Sasa sisi wenyewe ndio tunajiita makamanda, tunavaa na combat, tunaenda kujificha mahotelini. Hao ni makamanda au migambo? Sasa haya Mheshimiwa Spika, tunayasema kwa sababu tunaona ili taifa linakoelekea, tukiendelea kuacha dhana ya uongo inatawala, maana yake tunaendelea kujenga mpasuko ambao mwisho wa siku tunaweza tukagawanyika. Hebu wewe fikiria, una mtu anakaa anautangazia umma, anaomba kabisa, mheshimiwa, naomba Mheshimiwa Rais Magufuli afe. Sasa mtu wa namna hiyo haiwezekani hata siku moja, haiwezekani hata siku moja. Asante sana mheshimiwa. Wewe mtu kama Mheshimiwa Lema anatangazia umma eti Mheshimiwa Rais Magufuli afe. Unaona mtu ana nia njema? Ndoto eti ndoto yangu nimeoteshwa afe. Kabisa unaona kabisa mnajenga upinzani au mnabomoa nchi. Unaomba wananchi wafe corona ili taifa lisitawalike, CCM sijui serikali ianguke. Unaona kabisa mnajenga upinzani au mnabomoa nchi. Sasa haya ndio mambo ambayo sisi tukasema hapana, enough is enough. Kama sanaa inatosha, ifike mahali tuwe wa kweli. Tulikuja hapa watu tulijua tunatengeneza mawazo mbadala ili serikali ikishindwa kutekeleza mawazo mbadala watu wachague mawazo ambayo yako sahihi. Sasa sio mawazo mbadala, ni kupinga. Tulisema unakumbuka hotuba zetu za miaka 5? Tulisema nchi hii inatia aibu, haina ndege. Mheshimiwa Rais Magufuli akaleta ndege. Tukasema ndege gani? Watu wanataka maji. Haya maji yenyewe vile vile ameleta miradi ya kutosha ikiwemo jimbo langu la Momba. Sasa hoja gani tena? Nchi haina umeme wa kutosha, ikaja umeme wa Mwalimu Nyerere. Sasa hoja gani? Oh, hatuna reli, reli imekufa. SGR hii hapa. Sasa tunakwenda, jamaa anajibu kila hoja, anajibu kwa vitendo. Sasa Mheshimiwa Spika, mtu wa namna hiyo unaachaje kumuunga mkono? Mtu wa namna unaachaje? Mtu mwenye akili timamu kabisa, mwenye kufikiri, unaachaje kumuunga mkono mtu wa namna hiyo? Kwa sababu jukumu letu ni moja tu, ni kusogeza huduma kwa wananchi, kupeleka maendeleo kwa wananchi. Na ukweli, Mheshimiwa Spika, ingekuwa sisi wapinzani tunaomba kura kule kule kwa wananchi, tunasema si mimi ukinichagua si nitaenda kupinga kila kitu, asingerudi mtu. Asingerudi mtu humu ndani. Na sisi tukifika kule tunadandia kwenye hoja hizi hizi za serikali. Ni mimi hapa nimefanya haya maji, ni mimi, lakini unajua kabisa yale maji ya Chitete pale sio mimi, ni Rais Magufuli ndio kayaleta. Amefanya. Serikali ya CCM imefanya. Kiukweli mmefanya mambo makubwa ambayo mnapaswa kupongeza. Lakini hata manabii wote huwa hawakubaliki. Hiyo ipo. Ukiangalia Mtume Muhammad alipingwa sana alipokuwa anaeneza imani yake. Nabii Isa ambaye sisi kwetu ni Wakristo, Yesu Kristo alipingwa sana alipokuwa anaeneza Ukristo. Kwa hiyo mpaka msalabani, akapelekwa msalabani, akajo na watu wale wale aliyokuwa anawahubiria habari njema wakamsulubu. Kwa sababu tabia ya mwanadamu anafikiri na yeye anaweza. Wewe imagine eti mtu anatangaza eti Msigwa for president. Eti Msigwa wa kukompea na Rais Magufuli jamani. Usimzau. Yaani unaona kabisa kwamba chama kweli kimepoteza mwelekeo. Eti Msigwa for president. Msigwa for president wa kupambana na Magufuli yule jamani. Elimu yake tu yenyewe changa la macho. Sasa anawezaje kupambana na rais pale? Yaani unabaki unaona kabisa watu hawa wamepoteza mwelekeo, hawana dira, yani ni vurugu mechi. Na siku zote sisi tumekuwa tukiwaambia hatuna nia ya kuona upinzani unakufa nchi. Hatuna hiyo nia. Tunataka kuwa na mawazo mbadala, watu sahihi watakaosaidiana na serikali ya wakati huo iliyopo madarakani kuhakikisha nchi inakwenda mbele. Lakini hatupo tayari kuona upinzani unaoshirikiana na hao watu wengineo kubomoa nchi. Hiyo kitu haiwezekani. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, haiwezekani. Na ndio maana nimesema kwenye hili, kwenye janga la corona, wakati wa janga, wakati linaanza kutokea, kuna rafiki yangu alinitumia kitabu anaitwa Atul, kinaitwa Surviving the Crisis. Kile kitabu kinasema wakati wa majanga yanapotokea kuna kuwepo na losers, pana kuwepo na winners. Yaani wanao washindi na wanaoshindwa siku zote kwenye majanga. Kwenye hili janga, wakati wa majanga makubwa kama ya corona, mara nyingi huwa tunasema huwa dunia ama watu walio wengi kunakuwa na group thinking, yani mtizamo wa ujumla. Yani watu wote mnataka kuelekea upande mmoja. Yani mtu akisema dawa ya corona ni mawe, wote mnakimbilia kule kwa sababu wote mna ndio thinking. Sasa wale wanaokuwa wanageukaga kuwa washindi ni wale wanaofikiri tofauti na wengine. Jambo hilo ndilo alilolifanya Rais Magufuli. Na hichi, Mheshimiwa Spika, ndio maana uliona hayo hatutaki kuyaingilia ya mipakani. Ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anaharibu siasa za nchi nyingine. Watu wanauliza mbona Tanzania wanaendelea na maisha, uchumi wao wanaendelea, kila kitu kinafanyika, kwa nini sisi mlikuwa mnaua siasa ya Kenya, mlikuwa mnaumiza siasa ya Uganda, mlikuwa mnaumiza siasa ya Rwanda, mlikuwa mnaumiza siasa ya maeneo mengine. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo lazima mtengeneze cartel na tumfiksi na yeye kwa sababu anatuharibia. Chuma kikasimama hivi mwanzo mwisho. Leo wote ni mashuhuda kwamba kihali halisi corona ni kama imekwisha. Kwa sababu waziri mkuu wa Ufaransa alisema corona is a mindset disease. Yaani ni ugonjwa ambao upo kwenye akili zetu. Huu ugonjwa ndio umeshaingia, utakuwepo miaka nenda rudi, hautakwisha. Kwa tukubaliane kuishi kuendana nao, yani tuuishi kama ulivyo. Kwa pambana nao mpaka pale ambapo dawa itapatikana, ile dawa yao ya wazungu, lakini dawa zetu sisi zinaendelea kufanya kazi, nyungu pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niliona niliseme hili kwa sababu nimeridhishwa na uongozi wa Mheshimiwa Rais, nimeridhishwa na uongozi wa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, nimeridhishwa na uongozi wako, kiti chako umekuwa imara pamoja na kwamba tumekutikisa sana kwenye miaka mitano. Nimeridhishwa na uimara wa Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama imara. Ninayasema haya kwa sababu moja, CCM ni chama cha watu wote. Akijali ni nani, anatoka wapi, anakwenda, ni chama cha watu wote. Lakini CCM ni taasisi imara, na ndio maana katika Afrika taasisi namba moja imara ni Chama cha Mapinduzi. Kitu pekee ambacho nakipenda sana kwenye CCM ni uwezo wa kujisahihisha chenyewe kama chama, kama taasisi. Sasa unapokuwa na taasisi inayokuza vijana, unaona viongozi wazuri wanakuwa, inayosikilizana, inaadhibu viongozi kwa utaratibu. Wewe fikiria, mimi mwanangu alikuwa anaumwa hospitali, Rais Magufuli alitake charge mwanzo mwisho. Watoto wangu wakati wanazaliwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alitake charge mwanzo mwisho. Nikiwa mbunge wa upinzani kama mpinzani. Ndio maana hata leo Mbowe ametereza, lakini umewaona wako pale. Yaani umemwona rais, umemwona waziri mkuu, umemwona spika. Mbowe tu ametereza, yaani kutereza tu serikali yote imeshuka pale. Hebu wewe unataka watu wakupende kiasi gani? Yaani wakupende namna gani kukuonyesha kwamba tunakupenda? Lakini majibu mtayapata, mtaishia kutukanwa tu na kudharaulika. Nyie chapeni kazi, komaeni, kwa sababu ndio wajibu wenu kujenga ili taifa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nisingependa kuendelea na dhana ya kudanganya watu. Na uzuri Mchungaji Msigwa alisema yale ya kumsingizia Kinana akakiri, ndio imekuwa tabia yetu muda mwingi. Uongo. Hata hii ni uongo tu. Mwisho wa siku tutakuja tu, jamani, mtusamee, tulibidi ndo tupate kiki ya kutokea. Sasa hata kiki yenyewe imebounce. Watakiri tu, mtasikia mwisho wa siku. Haya yote dhana hii. Sasa baada ya kutafakari kwa muda mrefu, nilichukua mwezi mmoja, nikajiridhisha kabisa kwa nafsi yangu kwamba ninastahili kuomba kuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Umepata, umepata, umepata.
Asante sana. Asante sana. Asante sana. Asante sana, asante sana, asante. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, najua wewe ni mjumbe wa kamati kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, najua ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, na wajumbe wengine wa kamati kuu ambao ni wabunge kwa nafasi zao kwa sasa, ninawaomba kwa mikono miwili, niko tayari kukitumikia Chama cha Mapinduzi kwa nguvu zangu zote. Nguvu ninayo Mheshimiwa Spika, uwezo ninao, na bahati nzuri hao watu nawajua nje ndani. Nitakwenda kuwaeleza Watanzania uongo ambao umeendelea, na tutahakikisha Rais Magufuli anaendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema maneno hayo, ninashukuru sana na ninaunga azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais kwamba yeye ni jemedari kwenye haya mapambano. Mwenyezi Mungu ambariki sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa David Silinde. Mheshimiwa Silinde, sasa kwa taratibu za kibunge, kwa hotuba ulioitoa, unatakiwa sasa usikae huko, unyanyuke, utembee, umpe mkono Mheshimiwa Waziri Mkuu, alafu chifu ipo atakuonyesha mahali pa kukaa kwa muda.
Mheshimiwa Spika, namkaribisha hapa Silinde, namkaribisha hapa. Hapa.
Kwa hiyo karibu uanze kuelekea. Mheshimiwa Shangazi, saidia mahali kiti gani akae Mheshimiwa Silinde.